Shekhe upande alioegemea nafikiri niliuzungumza hapa, tumepita. Kuna hadithi aina mbili eh? Kuna hadithi zimeonyesha kukataza na kuna hadithi zimeonyesha kufanyeje? Kukubali. Hizo hadithi ziko zote aina mbili. Nilisema hapa punde tu kwamba kuna hadithi ambazo zimeonyesha katazo ambazo tumezisoma, nyingine tumezipita humu, na kuna hadithi ambazo zimeonyesha kukubali. Hadithi za kukubali kwa mfano ni ile Mtume sallama aliyokuja kuswali swala ya nini ya baadia ya dhuhuri, akaja kuiswali baada ya laasiri. Tupo pamoja eh? Hadithi ile pamoja na zile hadithi zinazosema kwamba yoyote aliyesahau swala au aliyekuwa na uradi wake ukampita, basi aje aufanye pale atakapokumbuka, au kama alilala pale alipoamka. Kwa hiyo inawezekana mtu akaamka wakati ule. Hizi zinafanyaje? Zinajuzisha. Na kuna nyingine zinakataza, kama tulivyosema kwamba Mtume kasema nyakati tatu tusizikane, tusiswali. Tupo eh? Kwa hiyo ziko za katazo, ziko zinazokubali. Sasa kwa nini masahaba wao wafanye na wengine wakataze, wengine wachukie ile jambo, halafu wengine waone hakuna tatizo, na wanaona hakuna tatizo wafanye mbele ya wenzi wao na wenzi wasiwakemee? Hapa ndo tujifunze funzo moja kubwa ambalo funzo hili sisi kwetu shekhe limepotea. Sawa eh? Funzo gani? Kwamba tumeona kwamba kuna masahaba kama Sayyidina Ali, tupo eh? Sijui Abu Huraira, tumewataja hapa nyuma inshallah wengine. Wao wameona kwamba kuna uchukivu wa kuswali time hizo. Lakini Sayyidina Umar, Khalid bin Walid, tupo eh? Na wengine wao wanaona katazo hilo, chukizo hilo vipi? Halipo. Na ndio maana wao walikuwa wakiswali mbele ya wenzi wao, na wale wenzi wao hata kama wao wanaona kwamba vipi ni makuruhu, hawakatazi, kwa sababu makuruhu maana yake ukifanya hujapata dhambi, kwa sababu walikuwa wanaelewa zile hadithi wazijua, na wana elimu wajua kwamba wale wamepita mapito yale na wako sawa kupita mapito yale, kwa sababu wamepita mapito ya hadithi pia.
Kwa hivyo hakuna ugomvi wowote, lakini sisi.
Hakuna ugomvi. Ndio nikakwambia sisi ndio hatuna, tuna jambo ambalo si ile funzo hilo hatulipati. Tupo eh? Au ni sawasawa na lile tendo lililotokea zama za Mtume salama alipowaambia masahaba asiswali la asiri mmoja wenu yoyote ila kwenye Bani Quraidha. Wengine wakaswali kabla, wengine wakaswali kule. Tupo eh? Ufahamu, kila mtu na ufahamu wake. Lakini kesi kwa Mtume, Mtume hajamgomba hata mmoja, kwa sababu wote wamepita katika nini? Mapito ya hadithi. Mtume akaambia wenyewe mlioswali kule mmepata, na nyewe mswali hapa pia mmetekeleza amri. Hakuna ugomvi eh? Sasa hawa maimamu sasa kwa nini wengine waharamishe wao, wengine waseme ehe? Sasa tukija kwenye upande wa maimamu, na wao pia wako sahihi katika walivyopita. Unajua katika sheria mtu anatakiwa asome na ajue ikhtilafu ulama, sababu ikhtilafu ulama, yani sababu zilizopelekea maulama kutofautiana. Kulikuwa na sababu gani? Walikuwa na sababu zao tena za msingi kabisa, tofauti na sisi. Sisi hatuna sababu. Tofauti zao wao ziko hivi. Ndio maana unaweza ukakuta imamu akakwambia kwamba jambo hili yeye asema haramu, tupo eh? Imamu mwingine asema halali, tuko pamoja. Sasa pengine huyu aliyesema halali ana ushahidi wa hadithi, tupo eh? Yawezekana huyu aliyesema haramu hana ushahidi wa hadithi, pengine shughuli hivyo mfano. Sasa mie na wewe tulikuwa hatukusoma, tuanza kumtukana huyu, na kuwaje bwana imamu gani? Tupo tuwatukana maulama wakubwa wakubwa. Tuna vifua hivyo, tumejibebesha hivyo vifua ambavyo hatupaswi kufanya hicho kitu. Wamtukana huyu imamu ambaye yeye hakufuata msimamo wa kuhalalisha lile ambalo lina hadithi, tena hadithi pengine ni sahihi. Tuko pamoja? Tusema yeye alikuwa haijui, yawezekana aijua, lakini yeye yuko right kusema haram. Kwa sababu gani? Kisheria ya hadithi, ili hadithi ikubalike kuna vigezo vitimie. Kiulumul hadithi jamani eh? Kwa wale waliokuwa washapita ulumul hadithi walijua hilo, waliokuwa hawajapita hata nikisema hapa haitoshi kwa kusema hapa. Tutosheke tu kujua kwamba kuna hadithi sahihi na dhaifu.
Sawa eh? Sasa yawezekana hadithi wewe mfano huu hapa tuliopo hapa, maana ndio upokeaji wa hadithi uko sampuli kama hii. Shekhe anatoa hadithi, muko nyote mwapokea kwangu hapa kwa mfano, tuko pamoja eh? Sasa mkitoka hapa kila mmoja aenda simulia huko, ana wanafunzi wake naye aenda simulia, tuko pamoja? Sasa pengine haya niliyozungumza hapa ameyachukua mwanafunzi ambaye akubalika, hana zile sababu zinazopelekea kutokukubalika kuwa yeye si mtu fasik. Maana ili mtu akubalike lazima awe ni mtu adil, tena awe ni mwenye hifadhi nzuri, asiwe mtu aliyekuwa na ufasik. Tuko pamoja eh? Ndio anakubalika kutoa ushahidi na akakubalika katika dini. Tupo eh? Lakini yoyote yule akizungumza ambaye si mtu adil hakubaliki. Hivi ndivyo alivyosema Allah, in ja'akum fasiqun binabai fatabayyanu. Akikujieni mtu na habari, kwanza msipokee, itafutieni uhakika. Uhakika maana utafuta kwa kumtizama mleta habari. Je, hana uongo uongo? Hana tabia ya ubuyu ubuyu, si ndio? Ikionekana huyu bwana ana tabia ya ubuyu ubuyu, hata pengine kile kitu kakipata kweli, lakini kisheria hakubaliki, hatuwezi kupokea habari yake. Inaambiwa hiyo hadithi yake ina nini? Dhaifu. Sijui kama nafahamika mpaka hapo. Sasa yawezekana akatoka mtu akaenda akasimulia, yule aliyekwenda simulia akawa ni mtu afanyaje? Akubalika. Ni hivi, ndani ya watu hapa, mtanisamee kidogo, ndio tutatoa mfano. Ndani ya hawa waliopo hapa wanafunzi, wapo wenye ubuyu ubuyu na wapo waliokuwa hawana tabia ubuyu ubuyu, si mshanifahamu? Sasa wote wamesikia kitu kweli nilichokitamkamia hapa, lakini yule aliyekuwa hana tabia ya ubuyu ubuyu akaenda akisimulia, wale waliowasimulia, ina maana wao watakuwa wameipata habari kwa mujibu wa sheria ikubalikayo. Tupo? Kwa sababu ndani yake hakuna kasoro inayopelekea ile habari kukatalika, inaitwa sahihi. Kwa hiyo aliyesimuliwa kwa njia hiyo, yeye hana sababu ya kuacha hilo jambo, akiacha atakuwa akafanya makosa. Tupo? Lakini kile kile yule aliyesikia ambaye mwenye tabia za ubuyu kenda kusimulia mtu mwingine, naye kenda kusimulia wake kile kile. Tuko pamoja eh? Lakini sasa huyu yeye kasimuliwa, waliomsimulia watu wa ubuyu ubuyu, sijui kama nafahamika. Kwa hiyo kisheria hiyo habari atakuwa kuikubali na kuiamini, hawezi kuifanyia kazi. Ndiyo maana yule atasema halali, huyu anasema haramu, mie nasema hakuna hoja, kwa sababu hadithi kaiona, ila imemfikia kwa njia ambayo kisheria vipi haikubaliki, huwezi kumlaumu. Tuko pamoja? Hiyo ni sababu moja ambayo ilipelekea maulama kuhitalifiana, na ziko nyingi, si hiyo tu. Nyingine yawezekana ikawa huyu kapata riwaya, mwingine hakupata yeye. Tupo? Wewe ulipotoka hapa ulichokisikia ulikwenda kumsimulia mtu. Tupo eh? Na wewe ulikwenda simulia ni mtu ambaye wakubalika, si mtu mwenye ubuyu ubuyu na tabia nyingine mbaya, huna hizo. Kwa hiyo ina maana ulikwenda kumhadithia kisheria kapata hadithi kwa njia sahihi, ndio ile rijaluhu thiqat tulisema, yani vijana wake waliosimulia wako vizuri. Kwa hiyo ana wajibu wa kufata, ataitumia hiyo. Kuna mwingine yeye hajawahi kusimuliwa hicho kitu, hajakisikia, yeye atatia sheria pale hajapata dalili. Hizo ni katika sababu ambazo zilipelekea maulama kufanyeje? Kutofautiana. Kwa hiyo ndio maana hichi kama tukiona hapo kwamba mbona kuna wengine kama Hanbalia huwa wanakataa kabisa, sema haramu na ukifanya haikubaliki, wengine hakubalika. Kwa mujibu wa riwaya zilivyomfikia mtu wao, ina maana zimewafikia hizi za makatazo, hizi ndo zimewafikia kwa njia ambazo za kubalika kwa upande wao wao. Sijui kama tuko pamoja. Hizi nyingine si kwamba hawazijui, uzijue wewe useme Ahmad hazijui hata siku moja, shekhe, koma tayari eh? Au kwamba uone Imam Shafi yeye kajuzisha, si ndio? Useme sasa Imam Shafi zile za kukataza, zile kuja kukataza Imam hazijui, hajaziona, koma. Yeye azijua kuliko unavyozijua wewe mara 200 kama si zaidi, ila inategemea kwa njia zilizomfikia yeye, zimemfikia kwa njia ambazo kwake yeye hazina vigezo, kwa hiyo hawezi kuzitumia zile.
Kwa hiyo huyu ambaye kaipata kwa vigezo yuko haki kutumia, huyu ambaye kazipata hazina vigezo naye kwa msimamo wake yuko correct kabisa. Sasa wewe waja wewe na mie leo una mdomo mrefu watukana tu, si ndio? Hii haitupasi. Wallahu a'lam.
Swali la pili.